Swala la bei ya unga linaendelea kuibua hisia miongoni mwa wananchi na hata viongozi, ingawa rais alitangaza bei itaendelea kushuka.
We also wish to let Kenyans know that the new unga brands that they are retailing at slightly lower prices than the older familiar brands are GMO maize.
Waendelee kupiga mdomo sababu ni watu wa upinzani.
Leo waziri wa kilimo Mithika Linturi ameondolea Wakenya wasiwasi kuhusu madai hayo,
KEBS ndio wanafanya mambo, KEPHIS ndio wanaangalia. So any maize and I've seen that is coming into the country is not GMO.
huku akiahidi kuwa unga wa kilo 2 utakuwa ukiuzwa kwa bei nafuu zaidi baadaye mwezi huu. Amewapa waagizaji mahindi hadi tarehe 15 mwezi Julai ya kuleta mahindi nchini kabla ya mavuno ya mahindi kuanza rasmi nchini.
Anybody that came to a meeting last week and who has not brought any sufficient evidence to demonstrate that either is mchele or is maize is on the way, those licenses I'm cancelling them this afternoon. In another 10 days, we want to get this unga to 140.
Lakini serikali inakabiliwa na changamoto ya uhifadhi na kuhakikisha kuna chakula cha kutosha nchini.
How to deal with the post-harvest losses, how to deal with the aflatoxin is what is my concern.
Japo serikali inasisitiza bei ya unga itaendelea kupungua, si kampuni zote zinafanya hivyo kutokana na madai ya gharama ya uzalishaji na ununuzi wa malighafi. Huku ilani ikitolewa kwa wasagaji nafaka ambao wanakaidi amri ya kupunguza bei ya unga. Mariam Jahid, K24, Nairobi.